Usifanye makosa haya matano unapomfumania mumeo katika ndoa yako. Ni muhimu sana kujua kwamba sijazungumzia boyfriend, nimezungumzia mume ambaye yupo katika ndoa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, epuka kufanya makosa haya matano kama utamfumania mumeo katika ndoa, kwa sababu huruka ya mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja, na huruka ya mwanaume hata kama anaheshimu ndoa yake, huwezi kusema kwamba mwaka wa kwanza hajachepuka, mwaka wa pili hajachepuka, mwaka wa tatu hajachepuka, mwaka wa nne hajachepuka, yaani eti maisha yake yote asiweze kuchepuka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inaweza katokea mwanaume akachepuka kwa sababu ya kubadilisha ladha au kwa sababu ya marumbano kila siku katika ndoa au kwa sababu ya kunyimwa kitumbua na mwanamke. Lakini ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kuna makosa ambayo hutakiwi kuyafanya kama utamfumania mumeo katika ndoa yako. Jambo la kwanza au kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya ni kukimbia ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba huruka ya kila mwanaume, haijalishi yupo katika ndoa, haijalishi yupo katika mahusiano, ni ngumu sana kuweza kutulia na mwanamke mmoja au ni ngumu sana kuweza kutochepuka. Kwa hiyo unaweza kukimbia hiyo ndoa ukaenda kwenye ndoa nyingine yakabaki yale yale ya kwamba mwanaume au wote wanaolewa na wanaume ambao umetoka kwa mwanaume wa kwanza kwa sababu ya kuchepuka na mwanaume mwingine unamfumania katika swala la kuchepuka. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kufahamu kwamba usifanye hili kosa la kumkimbia mwanaume kwa sababu au kukimbia ndoa kwa sababu ya kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua. Na pia kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya ni kuwashirikisha watu wengine au kuchapisha katika mitandao ya kijamii. Unaweza kukuta mwanaume amechepuka, mwanamke anaposti katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, "Nimefumania mume wangu." Hiki ni kitu ambacho kitamfanya mwanaume aweze kuwa na tabia hiyo endelevu na inaweza ikamfanya akakupiga akakufukuza. Kwa hiyo usije ukafanya hili kosa la kuchapisha mitandaoni au kuambia watu wengine pale unapomfumania mumeo. Na pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya kama umefumania mwanaume, kushirikisha familia yako au familia ya mwanaume. Ni ukweli ni kwamba wanaume wengi unapokuwa umemfumania ukashirikisha familia yako au familia ya kwake, huwa kunaanza changamoto katika ndoa, hali ambayo inaweza kapelekea mwanaume akaanza kutembea na wanawake pasipo kukuheshimu. Kwa hiyo ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya kamwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapochepuka hutakiwi kushirikisha familia yako au kushirikisha familia yake ya kwamba mwanaume amemfumania pale yani alivyochepuka. Na pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya pale unapomfumania mwanaume anapokuwa amechepuka ni kutomsikiliza kilichofanya aweze kuchepuka. Kuna sababu ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume kuchepuka. Kwa hiyo kama ukafanya hili kosa la kwamba mwanaume anakuambia sababu iliyomfanya kuchepuka, alafu wewe unaipotezea, fahamu kwamba hautakiwi kufanya hili kosa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kufanya hili kosa la kutomsikiliza mwanaume kile ambacho kimemfanya aweze kuchepuka. Na pia jambo lingine ambalo au kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya ni kwamba kutomsamehe pale anapojutia amekosea. Ni muhimu sana kujua kwamba yani usije ukafanya hili kosa pale mwanaume anapokuambia kwamba "Naomba nisamehe, najutia kwa kufanya kile ambacho nimeweza kukifanya." Kwa hiyo endapo kama utafanya hili kosa la kutomsamehe, utakuwa umebolonga, kwa sababu 100% wanaume wote wanachepuka. Kwa hiyo huyo ulionaye ni mwanaume sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utamfumania mwanaume usifanye hili kosa la kutomsamehe pale mwanaume anapoomba msamaha kwa kujutia. Kumbuka pia kama upo katika ndoa au mahusiano, unaweza kupata kilainishi kwa shilingi 25,000 na pia unaweza kupata video za faragha kwa shilingi 10,000. Ni cheki WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.